Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukaendelea na kipindi chetu ayu nnas khair, ni watu gani bora ama ni mtu gani bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kufahamu na kuelewa na kujijua kwamba wewe ni katika watu bora wanaopendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ambao ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima uwe na mambo mawili ambayo ni ya msingi katika maisha yako. Jambo la kwanza, uwe na jambo la kuweza kuwalisha wenzako wakati ikiwa wahitaji na wakiwa na njaa. Jambo la pili ni kurudisha salamu wakati ukisalimiwa. Na mambo yote mawili haya katika zama zetu yamepotea. Hakuna kurudishiana salamu. Utaona mtu amekaa katika sehemu akasalimiwa na hata habari hana na bila kurudisha salamu. Utaona kuna janga la njaa, ama wenzako ama majirani wenzako wana njaa, lakini wewe ukala bukheri wa afya na ukashiba bila ya kufikiria majirani wenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha hili katika hadithi yake akituambia, khairukum, mbora wenu, man at'ama at'ama, ni yule atakayekulisha chakula kwa wale ambao ni wahitaji, waradda salama, na mwenye kurudisha salamu. Ukiwa na mambo haya mawili, basi wewe jitie katika kundi la watu bora wenye kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.